إنما الأعمال بالنيات.
Tunaendelea na darasa letu Ahlusunna wal Jamaa. Tuko katika darasa tumeangalia Ahlusunna ni watu gani na khasaisuhum, mambo yao special ambayo yanakuja kuwabainisha kuwa hawa ni Ahlusunna. Tumeangalia jambo la kwanza, i'timadu ala alwahyain alkitabu wa sunna, alquran wa sunna, kutumia kutegemea katika wahai ambao ni Quran hii na sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia moja ya sifa za Ahlusunna ni asairu ala manhaji salafi asalih fi fahmi alkitabi wa sunna, kutumia mwongozo wa waja wema waliotangulia katika kufahamu kitabu, katika kufahamu Qur'an, katika kufahamu sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika sifa Ahlusunna. Sifa zingine atahari fi qabuli al-akhbar, uthibiti, kujipamba katika kuthibiti kupokea habari, kwa sababu kama habari kila anayeileta unaipokea, anayeileta unapokea, pia anaweza akakulisha matango pori, maanake anaweza akakudanganya. Tukatoa mfano hapa, wakati mwingine mtu anaweza anakuja analia, anakueleza jambo na machozi yanatoka kabisa, anatiririka, ukaona kabisa huyu ni mkweli kabisa. Waswahili wanakuambia si kila anakueleza jambo analia kuwa tayari ndio dalili ya ukweli. Na Qur'an ukiisoma utakuta tukio kama hilo lishatokea. Wa ndugu zake Yusuf walivyomfanyia vitimbi Yusuf, walirudi jioni kwa baba yao katika hali gani? Walirudi kwa baba yao jioni wakiwa ni wenye kulia, wanaeleza maelezo yao na huku machozi yanatoka, wakiwaambia baba yao, ndugu yetu ameliwa na nini? Kashambuliwa na mbwa mwitu. Baba akiangalia kanzu, mwambie huu ni mchezo mtokoa nafsi zenu, simpendelea kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu adatan mtu akishambuliwa na mbwa mwitu, vipi kanzu nguo aliyovaa ibaki kama ilivyo? Yaani nguo imetapakaa tu damu, hata ile athari ya kuchanika. Kwa sababu mtu anaweza kaandaa uongo, sehemu ndogo tu ikamwangusha. Sehemu ndogo ifanyaje? Kamwangusha. Haya, umeandaa kweli nguo imejaa damu kweli, ikionekana nguo imejaa damu. Lakini mbwa mwitu gani huyu anamshambulia mtu na vazi lake alichaniki? Kuonekana hawa kuna kitu wamekifanya. Kwa walienda kwa baba yao wakiwa wanalia. Ahlusunna katika kupokea habari wanafuatilia hii habari imethibiti. Mtu anaeleza kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, ana Abi Huraira qala Rasul sallam. Hawa amekutana nao, huenda amemsema fulani na fulani, hata katika maisha yake hajawahi kukutana naye. Labda huyu wakati ndio anapokea hadithi, huyu tayari kishafariki na anasema nimepokea kutoka kwa fulani. Yaani ni saa mtu anakuambia mimi ni mwanafunzi wa shekhe fulani. Huyo shekhe ashafariki, miaka aliyofariki huyo shekhe, baada ya mwaka mmoja kufariki ndio na huyu kijana au huyo anasema mimi mwanafunzi wa fulani ndio kazaliwa. Utamuonaje huyu? Ni mkweli mwongo? Mwongo. Au mimi mwanafunzi wa shekhe fulani, shekhe mwenyewe hajawahi kuonana naye, unamfahamu? Anaanza kuhangaika. Kwa hiyo kupokea habari, ulama wana njia zao, silsila, kuangalia hili tukio limethibiti au halijathibiti. Lakini jambo lingine katika sifa za Ahlusunna, al-akhdhu bid-dalil wal al-bu'd an madha jadal, kuchukua dalili, kuridhika dalili na kujiepusha na masala midahalo midahalo, yani kuto kuipa nafasi midahalo na kuacha dalili. Dalili zipo katika jambo ninalozungumza, alafu wewe unataka kuleta midahalo. Tukazungumza hasa watu ambao wanajiona wao sasa wameelewa lugha ya Kiarabu ipasavyo, wanataka kutetea masala kupitia lugha. Sasa ili jambo unalotaka kuzungumza hakuna dalili. Dalili ipo. Sasa kama dalili ipo, waja wema waliifanyia kazi ipi? Waliokuwa na ufahamu gani katika aya hiyo? Tuangalie hao.
Tukasema mfano wa aya inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Watu wanataka kupita irabu hapo kama sehemu ya kutetea maulidi. Yaani lugha ndio unataka kuleta kipengele cha mtu apite irabu aya mwanzo mpaka mwisho. Tunaangalia tu hiyo aya imeshuka kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mfasaha wa lugha ya Kiarabu kuliko mtume? La. Kwa hiyo mijadala kuto kuipa nafasi sana na kupuzia dalili. Na jambo la tano katika ausafu za Ahlusunna, alwasatiyya. Wasatiyya hapa tukaona katika maana kuu mbili. Maana ya kwanza ikiwa ni maana ya ukati, kati kwa kati. Tukasoma aya katika Surat Al-Furqan, Mwenyezi Mungu akiwaeleza waja wema sifa za waja wema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Qawama bimaana huna alwasatiyya, maanake mtu ajizuii kutoa na akitoa maanake afanye israfu katika mali zake. Kwa hiyo anafanya balance mali yake kati kwa kati, hajizuii na hatoi, kisha anajiuliza itakuwaje. Hafanyi israfu katika utoaji wake, alwasatiyya. Lakini tukaona pia alwasatiyya huna bimaana aladlu. Umma katika usafi hizi za Ahlusunna ni kuwa kusifika na uadilifu, na hapa ni mafuhum inayokuja kupatikana katika aya katika Surat Al-Baqara aya 143, Allah aliposema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Katika aya hii tukaja tukaona makusudio hapa wasata, maana yake ni uadilifu. Kilichokusudiwa hapa ni uadilifu. Ushahidi ni tukio alilosimulia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kaum ya Nabii Nuh, kuwa Nabii Nuh ataulizwa kuhusu katika maisha yake, ulifikisha risala, ulifikisha da'wa katika umma wako? Atasema naam. Ataulizwa nani mashahidi zako, ni watu gani? Ni watu gani? Nani shahidi zako? Mashahidi wako ni wapi? Ni wakina nani? Atasema Muhammadu wa ummatuhu. Mashahidi wangu ni Muhammad na watu wake. Wakati anazungumza maneno hayo ni baada ya kuwa umma wake umeulizwa, umma wa Nabii Nuh umeulizwa, je, alikufikieni huyu Nabii Nuh na ujumbe? Watakataa. Ma jaana min nadhir, hatukufikishiwa sisi, hatukuwahi kufikiwa na risala na kutoka kwa mtu yoyote, yani mjumbe yoyote aliyetufikia hakuna. Ma jaana min nadhir, hatukuwahi kufikiwa. Kwa nini? Kama wanataka kutafuta sehemu ya hoja, kwa sababu system ya Allah, wa ma kunna muadhibin hatta nab'atha rasula, Allah hawachukulii hatua watu katika umma mpaka anapowafikishia mjumbe. Sasa amewauliza kufikishiwa na kufikiwa na mjumbe, wanakataa. Swali narudi kwa Nabii Nuhu, nani shahidi wako ni nani? Anamtaja Muhammad na umma wake. Ummati Muhammad unaulizwa kuhusu tukio la Nabii Nuh, alifikisha ujumbe? Hajafikisha? Ummati Muhammad wanakiri kabisa Nabii Nuhu alifanyaje? Alifikisha. Kisha baada ya tukio hilo Mtume akasoma aya hii, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas. Litakunu shuhadaa 'ala nnas, ndio kipengele hichi. Ummati Muhammad unatoa ushahidi kwa umma ambazo zimewakana manabii wao kuwa hawakutufikia. Wanatoa ushahidi ummati Muhammad. Na haya wameyapata wapi? Wameyapata katika Qur'an, katika viumbe pia watukutu ulikuwa ni hawa watu wa Nabii Nuh. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Naye pia Muhammad hapa alitajwa kuwa Muhammad na umma wake, naye Muhammad anasema atatoa jibu kuwa ni kweli kabisa Nabii Nuh alifikisha ujumbe. Kwa katika khasais Za Ahlusunna ni al-adlu, kuwa katika hali, kusifika katika hali ya uadilifu. Hii ilikuwa ni katika Qur'an. Bado tuko katika kipengele hicho hicho alwasatiyya. Tuangalie katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa thabata fi sunna an Abi Hurairata radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bilghadawati warauha wa shay'in min ad-dulja. Kipengele hichi katika sunna, hadith katika sahihi Bukhari, lakini pia katika sahihi Muslim. Katika sahihi Bukhari mjeledi wa kwanza ukurasa wa 93 utaipata hadithi hii. Katika sahihi Muslim mjeledi wa namba 4 hadith ukurasa 2171, namba ya hadithi ni 2818. Mtume aliposema inna dina yusrun, hakika hii dini asili yake ipo katika wepesi. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu, hakuna atakayejalia uzito katika dini isipokuwa dini itamshinda. Mtume akasema fasaddidu waqaribu wa abshiru wasta'inu bilghadwati warrawhati wa shay'in min ad-duljati. Tunataka kuiangalia hii hadithi katika mafuhumu yake. Mtume aliposema inna dina yusrun, bimaana anatuelimisha dinul islami huwa dinu yusri, dini ya Kiislamu ni dini ambayo ni nyepesi. Waqad hatha nabiyu sallallahu alaihi wasallam ala mulazamati arrifqi fil a'mali wal iqtisar ala ma yutiquhu al-amil. Na katika hadithi hii Mtume aliposema inna dina yusrun, hapa Mtume amehimiza ala mulazamati rifqi fil a'mali, mwanadamu kulazimikiana na kitu chepesi, jambo jepesi katika matendo ambayo atakuwa akiyatenda. Wal iqtisar, na kufupisha, ala ma yutiquhu al-amil, kufupisha yale ambayo yanampelekea mtendaji kupata uzito. Ikionekana mtu jambo umempatia, lakini mwenyewe ukiliangalia hili jambo mbona kuna uzito, hata kama unamlipa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake katoa kuwa huyo mtu anatakiwa umsaidie. Hichi kipengele maashara muslimin kinarudi hapa hapa, inna dina yusrun. Mtu umemwajiri kazi, mmekubaliana kabisa malipo, wewe mwenyewe kiuwanadamu ukiangalia hii kazi unaiona hii kazi ni nzito, unaiona kabisa hii kazi ni nini? Ni nzito. Hapa Mtume anatoa agizo gani? Al-iktisara ala ma yutiquhu al-amil, mfanyie basi takhfif. Usiseme he, unajua huyu bana kila siku huwa ananipiga, leo zamu yake. Yaani ndio unaona unafurahi na kazi, unaiona kazi yenyewe ni ngumu, kazi ni yani inahitaji msaada. Sasa acha pambane, unajua kila siku alikuwa ananipiga, leo sasa amepatikana. Uislamu haujatoa mwongozo huo. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, bimaana wasatia hapa ni ukati. Lakini pia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas, wasata huna bimaana al-adlu. Haya, tunakuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, hadithi anasimulia Abu Huraira, hadithi fi sahih al-Bukhari wa Muslim, inna ad-dina yusrun. Kipengele hichi Mtume anaeleza sifa ya dini. Uislamu uko katika hali gani? Uislamu upo katika misingi ya wepesi. Al-yusru, dinul islami huwa dinul yusri. Dini ya Uislamu ni dini imejengeka katika misingi iliyokuwa na wepesi. Asili ya dini ya Uislamu ni dini nyepesi.
Wakad hatha Nabii sallallahu alaihi wasallam ala mulazamati arrifqi fil a'mali wal iqtisar ala ma yutiquhu al-amil. Na katika hadithi hii Mtume amehimiza arrifqi fil a'mali, wepesi katika utendaji. Unaweza kusema pia upole katika hali ya utendaji kwa wale wanaokuwa ni watu wenye kusimamia utendaji wa watu, lakini usio ni upole ambao utakuwa kabisa hapa haki zinaenda kupotea alafu sasa upole, hapana, sio maana hiyo. Wal iktisara ala ma yutiquhu al-amil, kumfanyia wepesi, kumpunguzia, kumsaidia kazi, kwa ikiwa hii kazi inaonekana kuwa huyu anayefanya kazi anahitajika kusaidiwa, basi msaada upatikane. Lakini iwe ni kazi ambayo pia Muislamu inamwezekanikia, wayumkinuhu almudawamatu alaihi. Kama ni kazi basi iwe ni kazi Muislamu kiutendaji anaweza akadumu nayo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man shadda dina wa ta'ammaqa inqata'a wa ghalabahu din wa qaharahu. Lakini na yule atakayejiona sasa yeye ndiyo katika kama wakereketwa, tunatumia hili neno, anajiona yeye ndio chawa wa dini akaona sasa kama sheria sasa bila kwenda hivi hatufiki, yani alilo hivi dini inamshinda. Mtume anasema huyo dini inafanyaje? Dini itamshinda. Waqad asasa sallallahu alaihi wasallam fi awwal alhadithi hadha alasla alkabir faqala inna ad-dina yusrun. Na Mtume ameweka misingi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asasa fi awwal alhadith, katika mwanzo kabisa wa hadithi ameonyesha msingi hadha al-asla al-kabira, akasema inna dina yusrun. Msingi wa kwanza Mtume anaonyesha, anataka kufundisha umma hii dini hii iko katika hali gani. Mtume akasema yusrun, hii dini fahuwa muyassarun musahhalun fi aqaidihi wa akhlaqihi wa fi af'alihi wa turukihi. Mtume aliposema inna dina yusrun, hii yusru hii imekusudiwa katika mambo gani? Yusrun muyassarun au musahhalun fi madha? Aqaidihi, aqida ya Kiislamu hii, aqida ya umma wa Kiislamu, ya aqida ya Uislamu, nyepesi au nzito? Nyepesi. Yusrun, akhlaq, tabia za dini, tabia za dini ya Kiislamu nyepesi, ngumu? Nyepesi. Afali, vitendo ambavyo kuwa vinafungamana na dini ya Kiislamu, vyepesi au vizito? Hivi vitendo ni vyepesi. Turuki hii, vitu vinatakiwa kuachwa katika dini, inawezekana kuviacha au haiwezekani kuviacha? Inawezekana kuviacha, wepesi tu upo. Ukiangalia mfano wa pombe, kuna vinywaji vingapi vya halali? Vipo vingi, si ndio? Vipo vingi sana. Ni hichi tunachoambiwa usitumie, hichi usitumie, hivi vingine tumia. Vipo vingi. Kwa hata kuyaacha yaliyokatazwa katika dini inawezekana. Kwa hiyo tunarudi hapa katika mambo aqida ya dini ya Kiislamu nyepesi, tabia zinazofungamana na dini ya Kiislamu kuna wepesi hapo, vitendo vinavyofungamana na dini ya Kiislamu vyepesi. Thumma wasa bitasdidi wal muqaraba, kisha baada Mtume kuelezea inna dina yusrun, na kaeleza kuwa atakayejiona yeye sasa ni mkereketwa wa dini, sheria kama sasa yeye ndio kama yeye. Mfano yale matukio watu wasema tukate dhakari zetu hapa, ili utoboe hapa katika Uislamu ni kata dhakari, achana mambo ya kuoa hapa, ili utoboe vizuri kabisa. Kwa nini ulale? Acha kulala, usilale.
Sasa maanake hiyo hali kama ingetokea, maanake ingekuwa mtu wewe unataka pepo alafu unalala. Unalala kabisa. Huwezi ukaipata pepo kirahisi rahisi hivi. Kama hiyo ingetokea. Na kama ingetokea wale wamekata dhakari zao alafu ikawa imepita, wewe unataka pepo alafu bado una dhakari. Kata kwanza dhakari alafu itafute nini? Tafuta pepo. Ingepita ile ya kufunga, siku zote ni kufunga. Wewe unakula mchana alafu unataka pepo. Hakuna kitu kama hicho. Maana kula ingekuwa sasa mtu anabezwa. Kwa nini unakula mchana? Ufunge hata sunna. Wale hao wataka kuleta uzito katika dini. Ni mambo yalikuwa yanaonekana ya kheri, lakini unataka kuleta uzito katika dini, yakakatazwa. Kisha Mtume waswa bitasdid wal muqaraba wa taqwiyat nufus bil bisharati bil khair wa adami al ya'si. Kisha Mtume akasema fasaddidu. Fasaddidu hapa maanake nini? Maana ya atasdid huwa al-amalu bil qasdi. Fasaddidu maanake sasa yaendeeni mambo ya kheri katika utendeaji uliokuwa mzuri na nia zilizokuwa salama. Fasaddidu, tendeni matendo ya kheri mkiwa na nia iliyokuwa salama, nia sahihi. Huwa al-amalu bil qasdi wa tawassutu fil ibadati fala yuqassiru fima umira bihi wala yatahammalu minha ma la yutiquhu. Atasdid ni kuto kufupisha yale ambayo Allah ameamrisha. Mfano, sisi hapa tunataka kusali subuhi raka mbili. Kwa sababu raka mbili za nini? Moja inatosha. Allah yani mafundisho katika dini ni raka mbili. Wewe unasema hapana, raka moja inatosha. Magharibi ni raka tatu, unasema tatu zote za nini? Mbili inatosha. Yani kile ambacho kinatakiwa kipatikane kwa ukamilifu, wewe unasema hapana, nusu yake inatosha. Hiyo fasadidu manake fala yuqassiru fima umira bihi wala yatahammalu minha ma la yutiquhu. Fasadidu pia msilibebe jambo ambalo hamwezi kulifanya, kulibeba jambo ambalo huliwezi. Leo mtu anaona ni sehemu ya ufahari kuwa na vyeo zaidi ya vitatu, vinne, vitano, lakini unawajibika kupitia vyeo hivyo, unawajibika eh? Wewe ni katibu taasisi fulani, kundi fulani, wewe ni mwenyekiti, sijui lingine wewe ni amiri mkuu, kundi lingine wewe sijui katibu mwenezi, sijui fanyeje. Sawa, umechukua. Kundi lingine wewe mtunza hazina kwenye upo huko, unawajibika au unataka tu kuwa katika ule kujitambulisha kuwa mimi ni katibu sehemu fulani, mwenyekiti sehemu fulani, amiri sehemu fulani, hivyo? Isiyo haya ndio malengo, kuyabeba yale ambayo huyawezi. Bora uonekane una jambo moja, lakini hilo jambo linaenda vizuri, unalisimamia vizuri, kiongozi, lakini hili jambo sema katika uongozi wake huyu, hili jambo naenda. Sasa tumekuwa na ile uharaka, kiongozi anataka kuonekana sasa mambo yote kwa wakati mmoja, baadaye yakikwama amekwama yote. Nguvu ya umma pia kama ni kupotea imepotea yote, tunakuwa tumefeli. Bora onekane kuwa katika utawala kuna jambo moja mbili, hili haya ameyafanya, tumefikia malengo, nguvu haijapotea, nguvu haijapotea. Sasa tutakapotuanzishia mradi huu, upo wewe umesimamia hapa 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 hapa, alafu tumeenda tumefikia nusu, baadaye tunajifariji, watakao kuja baada yetu watamalizia. Watu ungechukua hata mawili basi au moja. Uislamu haumkalifishi mtu kubeba jambo ambalo haliwezi. Sawa eh? Fasaddidu fala yuqassiru fima umira bihi, katika jambo ambalo Allah ameamrisha litendeke, basi usipunguze na pia usibebe jambo ambalo pia haliwezekaniki. Min ghairi ifratin wala tafrit, bila Kuzidisha au kupunguza. Mfano wa bila kuzidisha, usilete hoja kuwa jamani, mbona leo asubuhi kama vile tuna nashata hapa, tuna uchangamfu wa kutosha. Dakika mbili hazitutoshi, tupige hata nne. Yaani kwa sababu yani mwili unaona una uchangamfu. Mbili hazitutoshi, tupige hata nne. Hiyo inakuwa haifai. Wa qawluhu waqaribu, baada Mtume kutoa usia fasaddidu, akasema waqaribu. Nini makusudio waqaribu? Ai in lam tastati'u al-akhdha bil akmali, ikiwa hamtoweza kufanya jambo kwa ukamilifu wake, kuchukua jambo kwa ukamilifu wake, fa'malu bima yakrubu minhu, basi tendeni utendaji ambao unaendana na nusu yake. Ili jambo huwezi ukalikamilisha ipasavyo, basi hata nusu yake. Yaani tunatoa mfano kwa haraka haraka. Mtu anakuambia nina shida ya 10,000. Wewe ukijiona kabisa mimi 10,000 sina, lakini 5,000 unaweza kuitoa, msaidie. Ndugu yangu 10,000 hapa sina, kuna hii hapa nusu yake. Atafurahi afurahi? Itamsaidia msaidie? Maana yake hatufikii malengo ya 10,000 itapatikana bila 5,000. Hapo 5,000 afikishe itaendelea mpaka kufika 10,000. Maana yake hatukuweza kulifanya jambo kwa ukamilifu wake ile. Basi nusu yake tusiache. Nusu tusifanyaje? Tusiache. Inamaanisha nini? Hatuji katika ile maana kuwa basi tuyafanye yote tutakapoishia hapo hapo. Bora tuende na jambo kama tunalifikisha tulifikishe. Ili tumeenda tumetenzwa nguvu, basi tuishie hapo. Maana kuna mambo mengine yanatendeka, laiti yangechukuliwa mawili, malengo yangepatikana. Malengo yafanyaje? Yangepatikana. Sasa unasema mawili haya machache, chukua hata 10. Sheikh, kwa kwanza na azima ile kwanza ya juu. Tuangalie na kipato, tuangalie na hali, tuangalie na nguvu. Sawa eh? Inapendeza haipendezi? Hapo itapendeza. Mtume aliposema wakaribu, bimaana in lam tastati'u al-akhdha bil akmali fa'malu bima yaqrubu minhu. Wa qawluhu wa abshiru ay bithawabi ala al-amali wa in qalla fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Pia Mtume akasema mfurahikie nini sasa? Kufurahikia malipo, kufurahikia thawabu katika nini? Kuwa na matarajio ya kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi unayoitenda, wa in qalla, hata kama itaonekana mbona kazi kiasi, kazi ndogo, usivunjike moyo kwa hii kazi mbona kama ndogo hii, hii kazi kama ndogo hii, usiibeze, ipe kipaumbele. Kuna kazi katika umma tunaweza tukaziona kama kazi dhalili, lakini maashara muslimini, ukweli kabisa zina malipo makubwa mbele ya Allah. Mfano, mwenye kusafisha msikiti, kazi ya kusafisha msikiti inawezekana kabla tukitapotaka kutafuta mtu wa kufanya usafi msikitini, labda tunataka kutafuta wale waliochoka, kwa sababu kazi yenyewe inaonekana kama vile haina kipaumbele sana. Hii ilikuwa sehemu ya kushindana vijana. Kazi kama hii ni sehemu ya vijana, watu washindane, kwa sababu kheri zake mbele ya Allah ni kubwa. Lakini kuna kazi ya kutoa adhana hii. Hii adhana hii ina ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tunaweza hii kazi yupo mzee pale, mzee wetu pale, yupo mzee wetu. Vijana hii kazi kama vile wanaona kama vile hii sio bana. Ukifanya tathmini ya misikiti, wanaosimamia zoezi hili la adhana sehemu kubwa utakuta ndio hao ambao umri wao mfanyaje? Vijana wanaona kama hizo kazi hizo sio za kwetu. Mtihani, kheri zinakosekana. Kwa hiyo tusibeze kazi, tusibeze amali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia, hata kama katika macho ya wanadamu itaonekana ni kazi duni. Na hapa tukio lile la mama yule alikuwa akifanya usafi kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata alipofariki waliona tuzike tu Mtume, mwacheni apumzike, mwacheni apumzike Mtume. Yaani hakuona kama ni jambo kuwa lina kipaumbele sasa na Mtume tukampe Mtume yule alikuwa akifanya usafi ameshafariki, ili Mtume naye afike pale. Mpaka Mtume anakuja anauliza yuko wapi huyu? Shafariki Mtume, tushamzika.
Nionyesheni kaburi lake, nionyesheni. Hapo hiyo kauli ilikuja kuonyesha kuwa hii kazi ina thamani mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sivyo kama ambavyo watu walikuwa wanaichukulia. Wa abshiru man, watu wafurahikie kwa malipo ya thawabu kwa kazi wanazozitenda, hata kama zitaonekana ni kazi duni, lakini kama kazi Allah anairidhia, basi usiibeze, ipe kipaumbele. Wasta'inu, Mtume akasema wasta'inu bilghadwati warauha wa shay'in min ad-duljati. Hapa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawafundisha umma kufaidika na nyakati, na Mtume katika masaa 24 akawa amegawa katika sehemu kuu tatu. Hapa bilghadwati, ulama ahlul lugha wanasema bimaana asairu min awali nahari ila zawal, ni muda ule wa kutumia. Kama ni safari, tunanufaika na safari kuanzia asubuhi hiyo mpaka saa 7. Kwa umma wa Kiislamu, nyakati za asubuhi mpaka saa 7 hapa unatakiwa unufaike kwa muda huo. Warauha ni kuanzia mwendo au tunaweza kusema kama safari, min zawali ila akhir nahar, kuanzia jua yani kugeuka saa 7 hiyo mpaka mwisho wa mchana, magharibi hiyo, muda huu kunufaika. Wa shay'i min duljati, dulja ni kuanzia kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Huo muda huo Muislamu anatakuwa anufaike, usiupoteze muda wote huo. Hapa ukiangalia hadithi katika mafundisho ya Mtume, wa shay'i, Mtume hajasema wa dulja, yani hajamaanisha muda wote kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Mtume anasema kiasi, unufaike huo muda, usiupoteze. Ndio ile kumil laila illa qalila. Sifa za waja wema, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum, manake hawaupitishi huu usiku huu, muda huu haupiti hivi. Ukirejea katika sura Dhariyat, wa bil ashar hum yastaghfirun wa shay'in min dulja, wanatumia hapo nafasi huu muda kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri ni muda wa thamani, ni muda ghali. Muislamu asiupoteze, japo nusu saa, japo dakika 20, japo dakika 10, kama utakuwa unasoma Qur'an, kama utakuwa unaomba Allah dua, kama utakuwa unasali hiyo tahajjud, kama utakuwa mwenyewe umesema ngoja witiri yangu mimi nitafanya usiku, ni wewe, lakini usipoteze yote. Haya ndio mafundisho yaliyokuja kupatikana katika hii hadithi, inna dina yusrun wala yushadan dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu waqaribu wa abshiru wasta'inu bilghadati warauha wa shay'in min dulja. Hapa katika mafundisho katika hadithi kuwa khasais ahlus sunna, tunakuja hapa fasaddidu waqaribu, mahalu shahid, fasaddidu waqaribu. Hapa ukati wa utendaji, ikiwa jambo tutashindwa kulifanya kwa ukamilifu, basi moja kwa moja basi fakaribu, tusipuze kusema acha liende, hapana, hata nusu yake ukati upatikane. Hii ni katika auswafu za ahlu sunna. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, lakini pia atujalie kuwa ni katika ahlu sunna, atuepushe kuwa katika makundi yaliyopotea. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.